Kamilika, na nadhani sasa nichukue fursa hii kumkaribisha Samahatul Mufti kabla sisi kutoa kalima, kutoa press release, kutoa tamko letu ambalo tumelizungumza jana. Tunaona kuingia direct moja kwa moja kusema hapana, lazima aseme jambo japokuwa atakapoona yeye mwenyewe. Asalamu alaykum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jana tulikuwa na kikao kirefu na Tanzania Hajj Mission kama mlivyoweza kutambulishwa na kuonyeshwa viongozi wake. Na kile kikao tulikuwa tunazungumzia mambo yenye kufungamana na hija. Na kwa kuwa tuna dasturi ya mazoea ya hija zilizopita huko nyuma, bado yale mazoea yako katika vichwa vyetu, tunafikiria labda jambo liko vile vile. Lakini kwa wakati tulionao ni wakati wa mabadiliko, na wenzetu kule Saudi Arabia kupitia Wizaratul Hajj, kwa sababu wenzetu kule Saudi Arabia wana wizara nzima ambayo inashughulikia mambo ya hija. Katika wizara zinazounda mamlaka kule Saudi Arabia, moja ni wizara ya hija. Wao wana taratibu zao walizozipanga kwa ajili ya kufanikisha swala zima la hija kwa mahujaji wanaotoka nchi mbalimbali dunia nzima. Na kwa kuwa hija inatekelezwa katika nchi yao, kwa sababu ndiko kwenye miji ile ya Maka na Madina, wao ndio wanaratibu mipango ya hija, na hata ile infrastructure au albiniyatu tahtiya ambayo wamefanya mabadiliko makubwa sana. Mtaona leo kwa wale waliohiji miaka miwili mitatu nyuma, kuna mambo ya treni. Usafiri huu ulikuwa hauko kule nyuma, lakini ulitokana na mpango waliokuwa wameupanga wa mabadiliko na kuboresha. Nilibahatika mimi katika mkutano huo wa kwanza uliofanyika Jidda, ni mimi peke yangu mufti wa katika nchi za Afrika zote aliyehudhuria na aliyealikwa katika mkutano huo. Liko mnaona mpaka treni kutoka Maka kwenda Madina kwenda Jidda, yale yote ilikuwa katika huo mkutano. Ninachotaka kukisema kwa Waislamu wa Tanzania bara na visiwani, kuna mabadiliko makubwa katika namna ya utekelezaji wa amali ya hija, wala sio ile ambayo tumeizoea sote. Sasa hivi kuna mabadiliko makubwa ambayo yatakuja kuzungumzwa kwa ufasaha na Raisul Bi'tha, kwa sababu tumetayarisha taarifa kwa vyombo vya habari ili watu wa vyombo vya habari kwa elimu walionayo na vyombo walivyonavyo na uzoefu walionao na umahiri walionao na umakini walionao, watatufikishia kwa Watanzania wote waweze kujua kumbe hija iko katika utaratibu gani, ili Muislamu anayekusudia kwenda hija ajitayarishe kwa namna gani na ajitayarishe kwa uharaka wa kiasi gani, kwa sababu tumezoea hija mtu anakuja baada ya mwezi wa Ramadhani. Tumezoea hija mtu anakuja Dhulqaada, funguo pili, mtu ndio anaingia. Hija imebadilika. Mtasikia maelekezo kwamba namna ya kujiandikisha kwa mtu aliyetia nia ya kwenda hija na amejitayarisha kwa ajili ya hija, mwisho ni mwezi wa Shaaban. Mwisho ni mwezi wa Shaaban. Anatakiwa awe amelipa na amekamilisha kila kitu, anangojea kushughulikiwa tu na taasisi husika kwa ajili ya kumtengenezea safari yake ya kwenda hija. Nimetoa utangulizi kidogo kama kuwahimiza Waislamu waelewe kwamba ile hija ya zamani haipo tena. Hija ina utaratibu mwingine, Mambo mengi yanakwenda kwa utaratibu wa kielektronic. Ni mpango maalum ambao umefanywa na Wizara ya Hija, na ndani ya maelezo patafikwa mahali itaelezwa namna gani ya viongozi hawa wa Tanzania Hajj Mission wanatakiwa kwenda Saudi Arabia kwa ajili ya kupata taarifa nyingine za ziada kuhusiana na masuala ya hija. Na kuna mikutano ya kuzoom pia. Mambo yamebadilika kabisa, yani asije akatokea mtu mimi najua hija. Lazima tuulize swali, hija ipi kwani unaijua wewe? Kama ni hija ya zamani ile haipo tena. Siku hizi kuna hija maalumu ambayo ina utaratibu maalum. Kwa hiyo tuwe wasikivu, tuelewe, tubadilike. Lipeni kwenye taasisi mnazotaka nyinyi, ambao umekusudia mwenyewe uende nayo taasisi hiyo, lakini ulipe mapema ili kuiwezesha taasisi kukutayarishia safari yako ya kwenda hija. Tunawaomba wale ambao wanapenda sana kutabarra kwa ajili ya kuwapeleka mahujaji, sadaka zao hizo wazitoe mapema, wasimwambie mtu tutakupeleka hija afu akaja mwezi wa Ramadhani. Mwisho wa hija, malipo na matayarisho yake na kila kitu kwenye taasisi husika ni mwezi wa Shaabani. Hili jambo muelewe, kwa sababu ni utaratibu, ni mpango wa Saudi Arabia, wala sio taasisi yoyote inayohusika, wala sio Tanzania Hajj Mission, wala sio Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Ni utaratibu wa Wizaratul Hajj iliyoko kule Saudi Arabia. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni kulikuwa jambo moja nimelisahau, imekuwa vizuri ulivyoniita nimkaribishe Mheshimiwa Mufti. Ningechukua fursa hii kwanza kumtambulisha rais au mwenyekiti wa Tanzania Hajj Mission, ambapo kwa sasa hivi nafasi hiyo inashikiliwa na wenzetu wa Zanzibar, Sheikh Abdallah Talib. Simama utoe salamu tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wajumbe wengine wa Tanzania Hajj Mission kutoka Zanzibar, Dr. Slim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wajumbe wengine ni Sheikh Ali Adam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wajumbe wengine Sheikh Hassan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa upande wa Tanzania bara, wajumbe mimi mwenyewe kwanza, mimi ndio mwenyekiti wa Tanzania Hajj Mission kwa upande wa Tanzania bara, Musa Ahmed Juma. Mjumbe mwingine ni Sheikh Aidi Hussein.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mjumbe mwingine ni Sheikh Tahir Al-Musawa. Mjumbe mwingine ni Sheikh Musa. Musa yuko wapi?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vile vile katika Tanzania Hajj Mission kwa upande wa Tanzania bara kuna umoja wa taasisi za ambazo zinashughulikia masuala ya hija, zimejiorganize, zimeunda kitu ambacho kinasaidia kufanya uratibu mwepesi. Kwa Tanzania bara kuna Tanzania Hajj Federation. Namuona mwenyekiti wa Tanzania Hajj Federation Sheikh Abbas Bantulaki, kama nimekosea, makamu mwenyekiti eh? Simama basi tuwe salamu. Makamu mwenyekiti. Namuona mwenyekiti wa Tanzania Hajj Mission, katibu wa Tanzania Hajj Federation Damayasa, au sio katibu? Na vile vile kwa upande wa Tanzania visiwani kuna umoja wa taasisi hivi ambazo zinasaidia kuratibu suala hili, zinajulikana kwa jina la UTAHIZA, Umoja wa Taasisi za Hija Zanzibar, UTAHIZA. Namuona Dr. Slim pale mara ya pili tena, mna kofia mbili. Namuona Sheikh Ali Adam ana kofia mbili. Kwa hiyo hapa tumekamilika. Hapa tumekamilika sisi kwa upande wa uratibu, na ndio maana nilipokuja hapa nilikuwa nikawaambia watu lazima wote wapande juu ili mpate kuwaona.